Rudi katika eneo lako. Unarudi tena, unarudi.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Ibrahim, tunakushukuru kwa mada yako fupi lakini tamu kweli kweli.
Wote.
Naamini akina mama mlikuwa mnatamani angeongeza hata dakika 10, si ndio? Kabisa, na mimi nimeona nyuso zenu kidogo zilikuwa zinatabasamu, lakini sasa kutokana kwamba tumemaliza sehemu ya kwanza na muda kidogo si rafiki, naamini
Tunasaidizana hii. Si tunasaidizana
Ipi
kina mama tuna maswali
hii ya
maswali?
mengi
maswali.
Siogope, usiogope,
ambayo tunataka tufahamu.
Si uwanja umeniachia mwenyewe.
Tumeona bora tuwape kidogo muda wa kutosha kidogo ili tuweze kuuliza maswali yetu, na leo tunao mashekhe wawili
lilo naweza kujibu jibu, lilo naweza kujibu
Na
wakishki wawili hapa, na maana hakika mtapata somo kubwa, na kama alivyoahidi Sheikh Ibrahim, kwa wakati mwingine atakuja kuzungumzia makosa 20 yanayopatikana katika shughuli za kina mama.
jibu, ambalo changamoto kusema utajibu.
Naamini mwadha huu utakuwa ni mtamu sana, si ndio? Tutapata mafundisho makubwa sana biidhnillah. Allah atufanyie wepesi, atupe afya na umri, ili siku hiyo sisi wote tuwe hadhi inshallah. Baada ya kusema hayo, sasa tunaomba tuandike maswali yetu ili tuweze kuyasoma. Naamini mada ya Sheikh Isa mmemwelewa vizuri, yeye hasa kabezi kwenye malezi ya watoto, na Sheikh Ibrahim kwa zile dakika zake chache hasa kagusia kwenu nyinyi. Kwa hiyo likija swali inahusu katika malezi ya watoto, Sheikh Isa yupo. Ikija swali linalohusiana katika kwenu nyinyi akina mama kujistiri na kadhalika, Sheikh Ibrahim yupo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Hapa Al-Hikma ni kituo cha elimu. Kwa hiyo inshallah, kama maswali yako tayari, ni nayaomba asimamishwe mtoto mmoja wapo, kama kuna mtoto akusanye maswali atuletee tuweze kuyasoma.
Astaghfirullah alazim.
Wape maiki, wape maiki, wape maiki
Na kuna rai kama pia wengine wanataka maiki, tutampa maiki atauliza.
mpatie maiki Akmal pale apatie.
Uliza kwenye maiki sauti yake, lakini
Anataka kuongea jamani, asikie au ambao anyoshe mkono na
watumie ndio ile ya kila siku zote kusoma maswali.
Si anaendeleaje? Mimi sijazungumza na shehe.
Eh,
Si anaendeleaje mtu wake?
endelea
Hmm? Ah, nitumie sauti.
unaendelea
Mm. Nataka kumtumia sauti usiku, lakini naona imeshakuwa usiku sana.
ile muda wake baada alfajiri
Na nakuweka hadhara.
Nafikiri tunaanza swali la kwanza.
mpaka familia masajid zilikuwa zinashuka.
Shehe, swali linasema hivi: mume wangu anakula miraa mirungi, pia anavuta bangi, sigara na anaswali.
Ndio.
Vipi nikimwambia aache, anasema nitulie. Vipi hiyo? Sheikh Isa, karibu.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah Wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Swali lake ameuliza mume wake anasali ndio, lakini pamoja na kusali bado anakula miraa, ndio kule kwetu tunajua hakuna hiyo, anavuta bangi na anavuta bangi. Sasa hiyo imekaaje? Jawabu lake kwanza, huu mwanamume aendelee kunasihiwa na kupewa dawa maadamu bado anasali. Huyu mwanamke asichoki kumnasihi na kumlingania mume wake. Ikiwa kama yeye kwake imekuwa ngumu, atazame njia nyingine mbadala. Njia mbadala ni ipi? Anaweza akatazama ni yupi ambaye mume wake anamsikiliza zaidi kuliko wengine, alafu akamfikishia ile suala. Na kwa kuwa anasema anasali, anaweza akatazama ni msikiti upi ambao yeye anasalia, akenda kumweleza pengine imamu wa msikiti ule ili amsaidie kwa mume wake. Sawa. Na kama hali itaendelea hivyo, naweza akaifikisha hata kwa wazazi. Baadaye inaweza mkakaa kwa wazazi mkasikiliza, sababu Mwenyezi Mungu anasema in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha. Ikitokea kuna kitu baina ya wanandoa, basi wanaweza wakatafuta familia mbili hizi, hakimu upande wa mwanamume na upande wa mwanamke, wakakaa chini kwa ajili ya kutathmini kwa pamoja hili suala liko vipi. Alafu vile vile asiache kumwombea dua anapokuwa katika ibada zake, na hasa zile ibada ambazo ni za siri, amwombee mume wake amtoe katika janga kama hilo. Allahu a'la wa a'lam.
Tumeelewa jawabu hilo, tumelisikia vizuri. Swali la pili nasema, je, ipi hukumu ya mwanamke anayeswali lakini hajistiri?
Ikhwani, kama tulivyotanguliza kusema, stara ni kitu muhimu sana. Unajua Mtume alieleza akasema kwamba sinfani min ahli an-nar, akasema hivyo, aina mbili ni za watu wa motoni. Alafu akasema lam arahuma, zile zama zake yeye Mtume walikuwa hawajatokea, hajawaona, ishara kwamba watakuja baadaye. Na ukatazama ndo zama zetu hizi. Miongoni mwa hao watu wawili akamzungumzia mwanamke akasema wanisau, ni wanawake ambao kasiyatun ariyat, wao wenyewe wanajihesabu kwamba wamevaa hali ya kuwa uhakika wa mambo wako uchi, hakuna nguo ambao wamevaa. Sawa, mailatun mumilat, wanapotembea wanatembea kwa madaha na maringo.
Mwanangu, usikae zunguka hivi kwa maswali sawa, afu niletee.
Sawa. Akasema sifa yao nyingine, ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila, mtawaona wanawake kama hao, yani vichwa vyao vimetuna, utafikiri ni manundu ya ngamia, yale manywele manywele yale yamewekwa. Mtume akasema jambo zito sana, akasema la yadkhilna aljanna, wanawake kama hawa hawatoingia peponi. Sawa. Wala yajidna rihaha, wala hawatopata harufu ya pepo. Wa inna rihaha la yujadu min masiratin kadha wa kadha, au fi masiratin kadha wa kadha. Mtume akakatisha tamaa kabisa, yani ili wapate hiyo pepo ni miaka nenda miaka rudi, kuonyesha kwamba peponi hawaingii. Na si peponi tu, harufu ya pepo hawatogusa wanawake kama hao. Sasa anauliza, anaswali. Unajua, unaweza ukawa unaswali lakini Mwenyezi Mungu asikubali sala yako. Kwa nini? Sala kama alivyosema Mwenyezi Mungu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ile sala lazima ikuongoze katika kuacha maovu, machafu na maovu. Sasa inawezekana ukawa unasali lakini kama ile sala haijakubadilisha wewe, basi kuwa na mashaka na sala yako. Pamoja na kuwa anasali, lakini stara kwa mtoto wa kike ni jambo muhimu sana, na ni moja katika mambo ambayo yanaweza kumkosesha kuingia peponi. Allahu a'lam.
Kana fihi mazid inshallah tafadhali tubaki.
Je, naomba kuuliza endapo nimejistiri vizuri ila sijavaa nikabu, hukumu yake ni nini?
Bismillah walhamdulillah. Suala la niqab, kufunika uso, ni suala ambalo lina khilafu baina ahli ilm. Wanawachuoni wamegawanyika safu mbili au aina mbili. Kuna wale ambao wameona kwamba mwanamke yeyote analazimika kujistiri, mwanamke yeyote mwili wake ni sehemu ya siri, kisionekani chochote katika macho yake. Na hawa wakalazimisha, wakaonyesha kwamba kufunika uso na vitanga vya mikono ni wajibu, ni lazima. Akiwemo Sheikh Ibn Uthaymeen, ndio msimamo wake yeye, anaona kwamba kufunika uso kwa mwanamke ni lazima. Na dalili wakatoa, wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Tunasema mtakapokuwa mnataka kuwauliza wake za Mtume, basi waulizeni nyuma ya pazia, min wara'i hijab, nyuma ya pazia. Lakini kuna wanachuoni wengine wao wameona kwamba mwanamke uso wake na vitanga vya mikono vikionekana hamuna shida, akiwemo Sheikh Al-Albani rahimahullah, na ana kitabu kikubwa kabisa kinaitwa Jilbabu al-Mar'ati al-Muslima. Sawa, ameweka pale na hoja zake za kuonyesha kwamba jambo hili la kufunika uso kwa mwanamke si wajibu. Hajasema, ukisoma hajaonyesha kwamba ni bid'a wala ni nini, na akaonyesha ni bora mwanamke kustiri uso wake. Hata wake za Mtume walikuwa wanastiri, lakini amekataza kuwajibisha, na akaleta dalili za kuonyesha kwamba kuna wanawake wengine zama za Mtume ambao nyuso zao zilionekana. Kwa hiyo ili suala la kufunika uso na kuto kufunika uso, kauli ziko mbili, sawa. Na hawa waliosema kwamba kutokufunika uso si wajib, dalili yao katika Suratul Nur, Mwenyezi Mungu alieleza akasema, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, wala wasidhihirishi mapambo yao ila yale yanayotakikana kufanyaje, kudhihirika. Na Sheikh Al-Albani ana hoja nyingi alizozitoa, akasema haitokubaliwa sala ya mwanamke ila bikhimari, mpaka awe na nini, awe amevaa ushungi. Sababu wale walisema ile khumur, sababu Mwenyezi Mungu alisema waliyadribna bikhumurihin, wanawake waangushe zile shungi zao. Waliona kwamba kuvaa niqabu ni wajibu, walisema ushungi unakokota na ile nini, ile niqabu. Sasa anauliza huyu ambaye msimamo wake si wajibu, akasema Mtume alisema hana sala mwanamke ambaye atasali hana nini, ana ushungi. Sasa anauliza mwanamke akiswali hakufunika uso, swala yake ipo hakuna? Ikiwa swala yake ipo, vipi sasa mseme kwamba ile khimari iliyotumika pale ni kufunika uso? Sababu Qur'ani ilitumia khimar, na khimari ni ushungi, na ushungi inavyomkinika, ushungi unafunika kichwa alafu uso unakuwa wazi. Kwa hiyo ni masala ambayo ukiyafuatilia wote wana hoja na hoja zao ziko kawiyun jidda, wote wana hoja. Kwa hiyo wale waliona kwamba ni wajib wana hoja zao, na wale ambao waliona kwamba si wajibu wana hoja zao. Lakini kilichokuwa wajibu kwa itifaki ni kuvaa ushungi, yani kufunika kichwa, mfano nywele yako, sawa. Wao wameona uso na vitanga vya mikono vinaweza vikaonekana. Wallahu a'la wa a'lam.
Anasema mwanamke hatakiwi kutoka nje ya nyumba bila mahrim. Je, hii tunavyotoka kuja hapa kwenye muhadhara bila mahrim na tunapanda daladala, ni ipi hukumu yake?
Kutoka mwanamke nje ya nyumba bila mahrimu, labda utakuwa umepokea vibaya. Bwana Mtume alisema la yahillu lilmar'ati almuslimati an tusafira maisarata yawmin illa ma'a dhi mahram.
Si halali kwa mwanamke wa Kiislamu kuchukua safari ambayo itakuwa ni maisarata yaumin, safari ambayo ina mwendo wa siku nzima, masaa 24, ila mpaka awe pamoja na nini? Na mahrim wake. Mwanamke hatoki nje ya nyumba yake bila idhni ya mume wake. Sawa? Kwanza ombe idhni. Lakini wakasema ikiwa kama kutakuwa na zile ni mahitajio yake ya muhimu ambayo anatoka kwa muda mfupi atakuwa amerudia nyumbani, ile halitongoja ruhusa. Mfano amekwenda dukani kuuza kitu anarudi, amekwenda sokoni amerudi. So unapotaka kwenda dukani unanyanyua simu, mume wangu ruhusa kwenda dukani. Hiyo itachosha sasa. Sawa, kama ni mahitaji yake ya muhimu anatoka anarudi, hiyo haingoji ruhusa. Lakini kutoka kuja kwenye muhadhara huyu, hilo linaomba nini? Kwanza upewe idhini, sababu utakaa hapa zaidi ya saa moja, saa mbili utakuwa uko hapa, idhini. Lakini kusema uwe na maharimu, hiyo mpaka uwe safari, si kutoka umekuja madrasa umekuja kwenye muhadhara, la, mpaka uwe safari. Safari ndio inahitajia nani? Inahitajia maharimu. Na Allah ndio mjuzi zaidi.
Je, katuni kuangalia kwa watoto ni haramu na ni dhambi katika dini?
Jibu la hilo katuni.
Ni
Naam,
inaruhusiwa ikiwa haina mchezo ambao maadili ambayo ni mabaya.
hizi katuni zinategemea, sawa. Ikiwa kama maadili yatakuwa si mazuri, hazina mambo ya kuharibu watoto, itakuwa jaiz, itakuwa hamna tatizo, sawa. Unatazama na katuni yenyewe iko vipi. Kama tu ni michezo ya furaha, lakini haina mambo ya uharamu, haina mambo ya kuharibu watoto. Mambo ya miziki tena, si mle kuna miziki mle.
Wengine si wengine wanasema
Mambo ya miziki unatazama yote hayo, ile miziki inawapa, inaweza inaathiri zile nyoyo za watoto, wanaathirika na ile. Lakini kuna zingine katuni mimi nimeona katika hizi TV za Kiislamu nzuri za lugha ya Kiarabu, alafu zinaonyesha maadili mazuri. Hata baba ukimwona amevaa kanzu na kiremba, mama amejitanda vizuri, zile kama zile zinakuwa hazina shida. Lakini zingine ambazo zina nyimbo nyimbo na ngoma ngoma zitakuwa hazifai zile. Allahu a'lam.
Sema naomba kufahamishwa dua ya kuwaombea watoto na ni wakati gani mzuri kuwaombea?
Dua ya kuombea watoto mimi sijaona dua maalum hasa, isipokuwa Nabii Ibrahim ana dua maalum, ana dua aliyoombea yeye familia yake. Nabii Ibrahim ana dua ambayo aliombea familia yake. Kama utaichukua hiyo itakuwa bora zaidi. Lakini ikiwa kama utataka ya kwako binafsi kwa kuombea watoto, dua yoyote ikiwa ni kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto, inakuwa inakubaliwa. Ni tuangalizo tena kidogo. Alafu mzazi inabidi uwe makini sana na maneno unayoyatoa juu ya mtoto wako. Nyie wazazi mnapenda sana kulanilani. Watoto wakitaka kukorofesheni kidogo umeshasukuma, wewe mwana khizana, mwana khizaya, sijui mwana haramu. Haya maneno kama haya hayafai kwa mtoto. Au mtoto anaweza akawa, tukisema mtoto hata ameshakuwa mtu mzima, maneno yako yalinde sana, kwa sababu neno unalolizungumza kwa mtoto wako hilo kuwa hatari nayo. Mwenyezi Mungu anaweza akalikubali alafu ikawa ni tatizo kwa yule mtoto. Sawa, kwa dua maalumu sijaona hasa, isipokuwa kuna dua ambayo Nabii Ibrahim aliitumia kuwaombea Mwenyezi Mungu ajalie watoto nini? Aliombea kwanza nchi, kaombea nchi Mwenyezi Mungu, Rabbi ja'al hadha baladan amina. Sawa, ijalie nchi yetu ni nchi ya amani, Na uruzuku athamarat, matunda, mimea. Sawa, na mathamarati ina tafsiri nyingi. Sawa, kisha akaombea, akaiombea sasa familia, Mwenyezi Mungu ajalie watoto zangu wasimamishe sala. Ndio kwa swala yake, dua yake ya kwanza. Sawa, wasimamishe sala na kuendelea.
Anasema na mume wangu anilinganii chochote kuhusu dini na anihimizi chochote. Je, nina haki mimi kumfikishia haya ninayoyasoma? Maana hata huduma ni mtihani.
Sasa unaposema mume hakulinganii chochote, kwanza mlipopatana na huyu mume mlipatana kwenye mazingira gani? Hilo la kwanza. Tujue sisi tulipochukuana tulikuwa ulimchukua mume kwa vile vigezo ambavyo Mtume alisema, sawa? Kwa sababu Mtume alitufundisha na akaambia wazazi, wazazi wameambiwa idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokuja mwanamume mkawa mumeridhia dini na tabia yake, mfanyaje? Muozesheni. Sasa wakati munaoana nyie, huyu mwanamume ulimchukua kwa kuzingatia vile vigezo? Ikiwa la, inawezekana watu wamechukuana wote ni wahuni, lakini baada ya kuishi mmoja wao sasa vikao kama hivi vikaenda vinafanyaje? Vinambadili taratibu, akawa anatoka katika ile tabia, akawa mtu mwema, anakuwa mtu mzuri, lakini mwenzake bado yuko kule. Sasa hii kwanza